Salamu yetu wa Moravian tunasema mwana kondoo ameshinda, tunajibu tumfuate. Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asante sana, nashukuru. Mimi niende moja kwa moja kwenye issue ya ticket ama kiingilio siku ya tukio. Kimsingi tunaangalia sana matakwa ama mahitaji ya wale ambao wanatakiwa kupata huduma ya Joyous ama huduma ya Mungu siku ile. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefanya shadow au tumeweza kupanga viingilio, lakini as time goes on tutakuwa tunaangalia trend na tutakuwa tunafanya kwa mujibu wa matakwa ya wale wanaohitaji kuingilia, kwa sababu lengo letu ni kwamba Watanzania karibia wote, japo sio wote haiwezekaniki, lakini walio wengi waje kuwaona Joyous na wapate huduma ya Joyous. Kwa hiyo tumepanga 15,000 mpaka 20,000 kwa maana ya regular kiingilio. Ninamaanisha nini nikisema 15,000 mpaka 20,000? Kwa wale watu ambao watakuwa wananunua tiketi mapema, kwa sababu tiketi zitakuwa zinauzwa online, inaweza tukaweka offer ya watu ambao watanunua shilingi 15,000, lakini baadaye kadri tiketi zinavyonunuliwa kwa wingi, maana yake kiwango ndio kinaweza kikafika mpaka kwenye shilingi 20,000 kikawa ni kime stuck pale. Kwa hiyo kwa maana ya regular 15,000 mpaka 20,000 nikisema hivyo nadhani mmenielewa. Lakini pia tutakuwa na kiingilio cha shilingi 50,000, kiingilio cha 100,000, lakini tutakuwa na complimentary kwa maana ya watu mahususi ama mashuhuri, wale watu special kabisa. Tutakuwa na ticket ama viingilio vya shilingi 500,000, na pia tutakuwa na kiingilio cha shilingi 100,000 kwa maana ya VVVIP. Milioni moja, sorry, milioni moja. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa viingilio. Lakini pia kama mnavyoona watu wamependeza na t-shirt, tutakuwa na t-shirt kwa maana ya kuendelea kubrand hii Rejoice Tanzania jina letu, na t-shirt zitakuwa za kila aina. Hizi t-shirt zilizopo sasa hivi kuna round kama niliyovaa mimi hapa mnavyoiona. Hii ni shilingi 15,000 tu kwa yote anahitaji, basi nadhani zinapatikana na tutatoa mawasiliano jinsi ya kuzipata. Lakini kuna form 6 kama alivyovaa bosi wangu hapa, mwenyekiti wangu. Hizi zitakuwa zinapatikana kwa pesa ya Kitanzania shilingi 20,000. Lakini pia kuna design nyingine nyingi tu, kuna zile pullovers zitakuwepo. Nadhani mnazifahamu pullovers zile ambazo zitakuwa zina mikono mirefu, lakini pia na zile zitakuwa zinapatikana kwa shilingi 25,000. Kwa hiyo nadhani nimemaliza kwa kazi niliyopewa kuifanya hapa. Mungu awabarikini sana. Karibuni Rejoice Tanzania tarehe 16 mwezi wa 9 Uhuru Stadium. Barikiwe.
Swali, una kitu chochote unatamani kuelewa vizuri zaidi, naomba nimkaribishe katibu tena kuweza kututajia mawasiliano namna gani ambavyo unaweza ukafikisha swali la kwako ama uhitaji.
Mkaribisha makamu.
Kuna swali kabla ya kusema?
Unapounganisha na mawasiliano, labda pengine kuna wale watu ambao wanatamani kupata tiketi lakini hawana uwezo wa kuingia online. Kuna vituo pengine kama ni kanisani hapo unaweza kuwaelekeza wakaenda kukata tiketi.
Tutawatangazia.
Asante. Nadhani na swali zuri tuliliangalia hilo japo kitaalamu, kwa sababu ndipo tunaanza na tutakuwa na technical team kama alivyosema mtumishi hapa.
Tutawatangazia.
Tutaliweka vizuri hilo, lakini kwa awali walishauri kwanza tuanze na online kwa wote, na ni rahisi sana kwa sababu online ticket tunazinunua kwa njia ya M-Pesa, njia ya Tigo Pesa, kwenye benki, yani wherever you want unaweza ukafanya manunuzi na ukakata tiketi. Lakini kwa maana ya swali lako, labda nadhani si mnafahamu watu wakiwa wanaingia kwenye uwanja wa Taifa kuangalia mpira, si ndio? Siku hizi unatumia ile N-card. Tayari tumeshafanya mawasiliano na tumeshajiunganisha na N-card, wale ambao wapo kwa ajili ya kusimamia hayo makusanyo, kwa maana kwamba pesa zote zitakuwa ni electronics, yani ni cashless. Kwa hiyo kutakuwa hakuna cash. Lakini kwa maana ya complementary kuna jinsi ambavyo itafanyika. Mfano wake ni kama hivi. Yaani maana yake sisi tamasha letu litakwenda kama hivi kisasa zaidi. Tutakuwa tunatumia hii hapa, na kila mtu ambaye atakuwa anakata tiketi maana yake lazima atakuwa ana hii kadi, na kutakuwa na utaratibu aidha wa kuchanja pale au kwa vyovyote, mradi tu uweze kufanyaje kuingia. Kwa hiyo ukinunua online, na kuna maelezo tu ambao unakuja unaingiza hii namba yako ya N-card, unanunua kiurahisi. Lakini kwa hiyo concern yako nadhani tutaona nini cha kufanya kama itaonekana kuna uhitaji au watu wengi sana wana demand kwa style hiyo.